Naam, bila shaka haujambo mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio, bila kusahau wewe msikilizaji wa Rock FM Radio na wewe ambaye unatufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wa Tune In pamoja na kwenye Satellite. Jina langu naitwa Baraka Ngofira, nikaribishe katika kipindi hiki cha Kanisani juma hili. Kuombe radhi kwa kuchelewa kidogo kwanza kipindi hiki kwa takriban dakika 8 hivi. Lakini pia msikilizaji, tunashukuru kwamba mgeni wetu tupo naye tena hapa. Kama unavyofahamu kwamba kipindi hiki huwa tunakutana na maofisa wa kanisa, lakini pia viongozi mbalimbali wa taasisi, pia pamoja na watu mbalimbali ambao wanahusika na masuala hasa ambayo yanajili ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Ikiwa ni jioni hii ya leo ya Sabato, msikilizaji pamoja na mtazamaji, kama una taarifa ni kwamba tumesalia na siku takribani 7 kufikia mkutano mkubwa wa Mungu Kwanza utakaofanyika pale katika mji ule wa Chato. Tulikuwa hapo zamani tunahesabu siku 180 tunashuka, lakini leo tunahesabu wiki moja tu, na bila shaka kipindi cha kanisani juma hili cha juma lijalo basi huenda na naamini kwamba itakuwa ni hakika itatokea pale katika eneo la Chato. Jina langu ni Baraka Ngofira, pamoja nami naye Profesa Haruni Nyagori. Yeye kwa siku ya leo tunaye hapa kwenye kipindi. Sio kawaida sana kuwa na watu wa namna hii, lakini yeye ni daktari, lakini pia daktari mwandamizi pamoja pia na mshauri wa magonjwa ya ndani pamoja na magonjwa ya moyo. Karibu sana daktari.
Asante sana, asante sana.
Lakini kabla ya kuanza kipindi hiki basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu.
Mm.
Tunakushukuru Mungu wetu uishiye juu mbinguni kwa ulinzi wako kuweza kuwa pamoja nasi kwa wiki nzima mpaka sasa tunapoenda kwa kipindi hiki cha kanisani juma hili. Kawe pamoja nasi zaidi ya yote kitu tutakachokizungumza hapa kikapate kujenga kwa msikilizaji pamoja na mtazamaji wa kipindi hiki. Sio hiyo tu, lakini pia kwa yule tu ambaye pia anasikia kwa mara ya kwanza ujumbe huu, basi akapate kupona, lakini pia maneno atakayoenda kuyazungumza akapate kujenga kuwa mahubiri yanayofuata hapo Chato hivi karibuni. Ni katika jina la Kristo Yesu naomba na kushukuru, amina. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kwa kuungana nasi kipindi hewani ni Kanisani juma hili, na nipo naye Profesa Haruni Nyagori, daktari mshauri, lakini pia daktari mwandamizi wa magonjwa ya ndani pamoja na magonjwa ya moyo. Karibu sana Profesa kwa mara nyingine tena.
Asante sana, asante sana.
Tunapozungumzia kabla tujaenda kwenye mkutano wa Chato, tunasema kwamba daktari mwandamizi mshauri wa magonjwa ya ndani, tunamaanisha nini hasa?
Mm. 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 Aha. Tunaposema daktari mshauri mwandamizi kwenye sekta ya Wizara ya Afya tunakuwa na ngazi za madaktari kutokana na elimu na ubobezi. Anapokwenda daktari kusoma digrii ya kwanza anaitwa Doctor of Medicine.
MD tumeweza kusema hivyo.
Yes, alafu anapoenda kusoma digrii ya pili, na digrii ya pili mara nyingi kwenye zile core 4 tunaandika ziko nne. Tuna magonjwa ya ndani, tuna magonjwa ya upasuaji, tuna magonjwa ya watoto na akina mama. Yule anakuja anaitwa specialist au daktari bingwa. Lakini unapotaka kwenda kufanya super speciality au ubobezi wa juu zaidi, yule mtu tunamuita consultant. Sasa kwenye kubobezi kuna magonjwa yale ambayo yanatumika kusoma kitu kimoja, kwa mfano ubongo, moyo, figo na vitu kawaida. Sasa unapozidi kufanya tafiti mbalimbali, unapozidi kufanya kazi kwa muda mrefu, ndio sasa jina inabadilika kutokana na uwezo wako wa ubobezi, ndio unaitwa sasa daktari mshauri mwandamizi. In short term unaitwa senior medical consultant. Kwa hiyo tumefika hapo. Hili la Chato limekuja katika njia nyingine tofauti.
Naam, tutalizungumzia kwa hilo baadaye. Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na msikilizaji wa Morning Star Radio, huyu ni daktari Tunasema daktari mshauri mbobezi wa magonjwa ya ndani pamoja na moyo. Tuzungumzie kwa upande wa moyo, wewe ndio mtaalamu kabisa, tunasema kwamba mtaalamu wa moyo. Hiyo pia ikoje tunamuita?
Aha, tunaposema magonjwa ya ndani, magonjwa ya ndani maana yake ni yale magonjwa yote ambayo yanaendana na viungo vya ndani vya mwili. Kwa mfano, ni yale magonjwa ambayo yanakuwa yamejificha. Mfano, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya figo, magonjwa ya maini, magonjwa hayo yote yako kwenye idara ya huduma magonjwa ya ndani. Sasa moyo ni kitu kingine ambacho kiko ndani ya magonjwa ya moyo. Sasa sisi tunasoma au tumebobea kwanza kujua sababu ya haya magonjwa ya ndani, kwa nini yanatokea, watu gani ambao wako kwenye kundi hatarishi kupata magonjwa ya ndani, sababu ambazo zinasababisha mtu kupata magonjwa ya ndani, dalili gani ambazo mgonjwa anaonyesha kuwa na magonjwa ya ndani, na matibabu gani ambayo mgonjwa anapaswa kuyapata akiwa na magonjwa ya ndani. Na sio magonjwa yote yanaweza kupitiwa ufumbuzi kwa maana ya matibabu. 45% ya magonjwa yote duniani leo ni magonjwa yanayoweza kuepukika, kwa maana kuepushwa. Sasa kwenye hili swala pia tunaongelea swala la namna kuepuka kupata magonjwa. Na wenzetu wamekwenda mbali zaidi kwa nchi zilizoendelea, wameacha kujikita kwenye kutibu, sasa hivi wanajikita kwenye kuzuia, tunaita preventive medicine.
Kuzuia.
Ukisha ruhusu ugonjwa kuingia, basi tunakuwa na hali ya hatari sana kwamba sasa tatizo limeshaingia. Kwa mfano, nakupa tu mfano, umesikia juzi kuna mlipuko wa ugonjwa wa coronavirus.
Corona.
Haitachukua muda mrefu sana, utasikia kuna vaccine, kuna chanjo imetoka. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu wanaangalia namna gani ya kuweza kuzuia kwanza, kwamba sasa ugonjwa uko tayari unaendelea, je, usiwapate watu wengine tufanyeje? Kwa wanaangalia alternative ya kuzuia. Sasa sisi tunashughulika sana na mtu kuzuia kwamba asipate magonjwa hayo. Sasa namna gani asipate magonjwa hayo ni masomo marefu ambayo tutahitaji kuwa nayo, wananchi wayafahamu. Unajua leo nikikwambia kwamba asilimia kubwa ya magonjwa yanayotokea duniani ni yale magonjwa ambayo unaweza ukaepuka kwa kuweza kufuata vitu fulani fulani kwa utaratibu. Sasa huo utaratibu ndio unakuwa shida. Na siku zote ukizungumza hata kwenye Biblia unajua kwamba utaratibu kukosewa nini kinatokea. Ukiwa na traffic light ukaambiwa pita njia hii na barabara hii, subiri tai wake, ukaepuka, unajua nini kinatokea mbele yake. Sasa kwenye afya pia tuna hivyo hivyo. Kuna taratibu ambazo unapewa kama mwanadamu kwamba taratibu hizo zifuate. Hazitaangalia kwamba wewe ni profesa, wewe ni mwalimu, wewe ni daktari.
Wewe daktari, kila kitu.
Ukiweza kuepuka tu hizo taratibu, lazima kuna kitu kitatokea mbele yake. Kwa mfano, nikupe mfano. Tunaambia watu wafanye mazoezi. Hiyo ni jambo rahisi sana. Na mazoezi tunaambia watu kufanya mazoezi sio mazoezi ya kwenda kubeba vyuma vizito na kunyanyua na kuonyesha ubingwa kwamba wewe sasa unabeba vitu vizito.
Umetuna.
Mazoezi tunayozungumza tunaita anaerobic exercise, ni yale ya kumzunguko wa kutumia viungo. Yaani viungo chako vitumike kwa ajili ya kutumika. Mfano, unaambiwa utembee dakika 45 kwa siku. Sasa wewe kama unasema mimi kila siku natumia gari, maisha yako yote unatoka hapa unaenda sokoni gari, kutoka gari unaenda ofisini gari, kutoka gari, hauna muda wa mazoezi. Tunapozungumza miaka 5 7 inayokuja, lazima utakuwa umepata matatizo makubwa sana. Lakini ile matatizo yakishatokea yanakuwa ni maradufu kwa sababu yameshaathiri vitu vingine. Wakati we miaka 5 iliyopita ungeweza kufuata taratibu wa mazoezi, ungeweza kuepuka na magonjwa mengine, kwa mfano magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la moyo, uzito wa kupindukia, kupata kiharusi na vitu kama hivyo.
Ungefanya vitu vizuri zaidi.
Kwa hiyo utaratibu una maana kubwa sana. Kwa hiyo tutakuja kuzungumza habari ya utaratibu wa afya. Utaratibu gani ufuate, ambao ukiuvunja tu lazima upate matatizo.
Kwa ni shida.
Jambo lingine ni namna ya kuchukulia jambo kwa uzito.
Mm.
Jambo kwa uzito. Kuna sababu nikwambie tu ukweli. Watu wengi leo, mimi niko taasisi ya moyo ya Kikwete Muhimbili. Wagonjwa wetu tunaopokea ni wale wagonjwa ambao wanazungumza wamepata kiharusi, wengine mishipa ya moyo imeungua, wengine damu zao zimesimama, wengine unakuta mioyo yao imeshapanuka misuli, wengine pampu yao ya moyo imeshakufa, wengine figo zao hazifanyi kazi, hazichuji tena kabisa.
Mm.
Lakini ukiangalia sababu kubwa ya haya magonjwa unakuta ni kutokujali. Kwa mfano, unawaambia watu bwana, huyu mgonjwa, huyu mtu hajaanza kuumwa, lakini anatakiwa apate maji mengi.
Mm. Mm. Ndio kama tiba.
Sasa unajua ni swala rahisi kunywa maji mengi, ni swala rahisi sana.
Mm. Mm.
Unaweza ukadharau kwa sababu swala maji mengi kwa ajili ya nini?
Mm.
Lakini maji yana nafasi kubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Kwanza inasimamia uwezo mkubwa sana wa kusafisha vitu vingi kwenye moyo wako na damu, na kwa maana figo zako zifanye kazi.
Mm.
Lakini wewe ukilichukua kwa uzito mdogo utasema maji ni nini bwana? Lakini matokeo yake ni kwamba ungeweza kuchukua taratibu vile, hata magonjwa madogo yanayopatikana maambukizi ya njia ya mkojo kama UTI ungeweza kuepukika.
Mm.
Unapopata UTI ya mara kwa mara au magonjwa ya maambukizi ya mkojo, una 75% ya kupata shida ya figo.
Mm.
Na ukishapata shida ya figo, una 50% ya figo kufeli, kushindwa kufanya kazi,
Pia ni tatizo jingine tena kubwa.
ambalo ni tatizo la kudumu, na utaingia kwenye mfumo wa kusafisha figo.
Mm.
Ukiingia mfumo wa kusafisha figo, utahitaji kupata mtu wa kutolea figo ili uendelee kuishi, kwa sababu hautasafisha figo kwa miaka yako yote.
Mm.
Sasa unajikuta tayari umeingia kwenye mgogoro wako, maisha yako yatakuwa mafupi.
Mwenyewe kwa kujitakia. Mm.
Utasema mimi Mungu amenipa laana, kumbe sio Mungu, ni wewe mwenyewe umekuwa na tatizo. Umeelewa? Tunawaambia watu usiwe na usongo wa mawazo. Sasa usongo wa mawazo una nafasi kubwa.
Mm. Yeah.
Usongo wa mawazo tunaita stress, neurological stress. Nini athari ya usongo wa mawazo? Usongo wa mawazo unatokea ni pale ambapo mwanadamu amefikiri sana kupita kiasi, ameshindwa kupata majibu, akili ikatumia mara nne zaidi au mara mbili zaidi.
Mm.
Nini kinatokea? Kwenye ubongo kunatengenezwa na sumu moja inaitwa cortisol, inachaji kwenye seli za ubongo.
Mm.
Tumboni huko kuna sumu nyingine inaitwa adrenaline.
Mm.
Hizi sumu zote zinaenda zinakutana, ile sumu ambayo inatengenezwa na seli za ubongo na ile sumu ambayo inatengenezwa na seli za tumboni.
Za tumboni. Mm.
Zikikutana, nini kinatokea? Mambo manne yatokea. Moja, msukumo wa damu unabadilika, unaongezeka. Unapoongezeka unatengeneza athari ya kupata shinikizo la damu.
Mm.
Kwa hiyo unasema sasa mimi ni mgonjwa wa pressure. La pili, unatengeneza mfumo wa kupata sukari ya ghafla.
Mm.
Unasema mimi na ugonjwa wa kisukari. La tatu, unapata mfumo au shida ya kuweza kupata mshtuko wa moyo kwa kuongeza umeme, kwa hiyo mishipa ikashindwa kupisha damu vizuri, moyo ukaungua, ukapata heart attack. Na ndio maana umesikia vifo vya ghafla vingi vimetokea.
Mm.
Mtu amekuja kuambiwa labda mtoto wake amefariki au umefilisika, nyumba imechukuliwa na benki. Ukifikiria kwamba maisha ya benki haya na nyumba sio maisha yatakupeleka maisha yako mengi, lakini kuweza kuepuka hii swala la usongo wa mawazo linakupelekea kwenye tatizo la kupoteza maisha. Kwa hiyo kuna mambo madogo madogo ambayo watu leo wameamua kuyapuuzia. Wazee wetu wa miaka nyuma alikuwa anaweza kuishi asiwe na nyumba, asiwe na gari, asiwe na shamba, lakini maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida.
Marefu. Mm.
Leo hii tumebadilisha mfumo wa maisha maendeleo kuwa usongo wa mawazo, kwamba hata gari tu ikipata pancha, kesho ukishindwa kwenda kazini, wewe unaanza kuwaza kupita kiasi.
Mm. Inakuwa ni shida. Mm.
Nini matokeo yake? Lazima upate magonjwa kama haya.
Mm.
Na sasa haya magonjwa sasa hivi yanakuja katika mfumo ya magonjwa yasiyoambukiza.
Mm.
Zamani miaka nyuma tulikuwa tunazungumza magonjwa ya kuambukiza kama malaria, magonjwa ya kuharisha, magonjwa kama siku hizi tunazungumza 70% ya magonjwa yanayoua duniani sio ya kuambukizwa, ni magonjwa yasiyoambukiza.
Magonjwa yasiyoambukiza. Mm.
Kama sukari, shinikizo la damu, pumu, kiharusi, kupooza na vitu kama hivyo. Sasa ni nafasi ya pekee tunataka tutumie hii kuweza kuwaelimisha watu wanadamu kwamba kuna vitu ambavyo wanaweza wakaepuka navyo, na wakiepuka navyo watakuwa na nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kupata afya njema. Tuondoe ile dhana ya kulaumu kwamba sisi maisha yetu ni mabaya sana. Unajua, mgonjwa anapokuja hospitali, swala ni kwamba sio kwamba anaumwa. Swali kubwa ni kwamba anataka kujua anaumwa nini.
Anaumwa nini ndio.
Na inasikitisha sana anapokuwa amekuja hospitali, alafu wewe daktari unafanya uchunguzi wa kujua anaumwa nini, usipate sababu. Kwa sababu mgonjwa ataendelea kuuliza swali naumwa nini. Tendo la kuuliza kwamba naumwa nini kwenye moyo wake linafanya ule ugonjwa uwe mara mbili zaidi. Kwa hiyo na sio lazima kwamba akija hospitali tujue anaumwa kila kitu. Kuna magonjwa mengine ambayo hata tukifanya uchunguzi wa nadharia hatuwezi kuyapata majibu, kwa sababu ni magonjwa ambayo yanaweza yakaepukika mwenyewe. Msongo wa mawazo tutaangalia tu fikira zako, lakini huko ndani unazidi kuumia taratibu.
Wewe mwenyewe ndio.
Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Govisius. Yeye ni mwanatheolojia lakini mwanafalsafa. Aliwahi kutengeneza akasema kwamba njia mojawapo ya kuweza kuepuka usongo wa mawazo ni kuamua. Kwa hiyo ni mawazo ambayo unajiga kwenye kichwa. Leo hii ukikosana na mtu, aidha na baba yako au mke wako au mtoto wako amekuudhi au mtumishi wako ambaye yuko ndani ya mamlaka yako, ukiamua kwamba mimi huyu mtu ameniudhi sana lakini sikasiriki,
Unaweza.
unaweza ukasema tu sikasiriki, hata afanye sikasiriki, lakini the same time muda huo ukasema kwamba mimi sasa nakasirika, ukajenga kitu kwenye dhana na ukasirika kweli, basi inaenda hivyo hivyo.
Inakuumiza.
Kwa hiyo mwisho akatoa conclusion akasema kwamba swala la kukasirika ni kuamua na swala la kutokasirika pia ni kutoamua. Kwa hiyo swala la kuwa na stress ya usongo wa mawazo pia ni kuamua au kutokuamua.
Na Naam, ni profesa huyo Haruni Nyagori, daktari mwandamizi lakini pia mshauri wa magonjwa ya ndani pamoja na magonjwa ya moyo. Kwa siku ya leo mtazamaji na msikilizaji, unaweza kuona kipindi hiki kinakuwa ni kipindi cha afya sana, tofauti na vipindi vingine ambavyo tumevizoea. Katika matangazo mbalimbali ambayo umekuwa ukiyasikia, matangazo ya mkutano wa Mungu Kwanza yanayotarajiwa kuanza tarehe 15 mwezi huu, tunazungumzia wiki ijayo. Profesa Nyagori ndiye naye kwenye kipindi hapa, yeye ndiye atakuwa ni muhutubu au tunasema ni mhudumu wa kambi ya madaktari tukafanyika pale katika mji ule wa Chato. Pamoja na kuwa mhudumu, lakini pia yeye ataendesha vipindi vya afya katika huo mkutano. Utakumbuka mkutano wa Dodoma tulikuwa naye Mama Esperance Kilonzo, daktari huyu ambaye ni mshauri pia masuala ya lishe au Waingereza wanasema nutrition. Naamini tulijifunza vitu vingi sana ambavyo kama mtazamaji pamoja na msikilizaji uliweza kunufaika navyo, lakini kwa namna hii au kwa mwaka huu tunakuja kwa namna nyingine kabisa kuzungumzia magonjwa ya ndani na magonjwa mbalimbali ya yanayotukumba sisi wanadamu, na yote utayapata kupitia Hope Channel Tanzania pamoja na Morning Star Radio na Rock FM Radio na ABN kule nchini Marekani, pamoja na washirika wengine ambao tutakuwa nao katika matangazo yatakayotokea pale katika mji wa Chato siku 7 zijazo. Unaweza kushirikiana pamoja nami mtazamaji pamoja na msikilizaji kupitia namba ya 07 39 580 901. Namba ya kutuma ujumbe wako mfupi ni 0739 580 901. Uliza swali lolote tunapokuwa tukielekea Chato. Naam daktari, sasa tumezungumzia magonjwa yalivyo. Nakumbuka mwaka 2018 tukiwa pale Mwanza katika ule mkutano wa kiachana Simiyu ya mwaka jana, ukia Mwanza kwa mwaka ule mkutano mkubwa wa Mark Finley wa Ufunuo Matumaini.
Simiyu. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kulikuwa na kambi ya afya pale na ugonjwa ambao ulikuwepo mkubwa sana katika jiji la Mwanza kwa takwimu zile ambazo zilitolewa, watu wengi takriban kama 70% vya wagonjwa waliopimwa walikutwa na kichocho.
Ndio.
Naamini kwa Chato inaweza kuwa hivyo hivyo au magonjwa mengine yakawa ni tofauti zaidi. Kwa Chato tunaenda kufundisha nini hasa katika hiyo wiki moja tunayoenda kufanya huko katika masuala ya afya?
Kwanza tuelewe kwamba Chato ni mji ambao sasa hivi unazidi kukua kutokana na nadharia kwamba kiongozi wetu wa nchi ndio sehemu ambayo amezaliwa.
Mm. Mm.
Sasa wale wananchi wamepata nafasi ya pekee kwa sababu ni tunaenda kufanya tukio ambalo halijawahi kutokea katika maisha ya Chato, kwamba huduma ambazo tunaenda kutoa ni huduma bure, lakini zile huduma zitaambatana na elimu mbalimbali, lakini pia itaambatana na madaktari bingwa mbalimbali ambao watakwenda kufanya uchunguzi wa magonjwa.
Mm. Mm. Mm.
Tunachoenda kufanya Chato, moja la kwanza, itakuwa nafasi pekee kwa kanisa na kusaidia wizara yetu ya Wizara ya Afya na kusaidia pia jumuiya ya Tanzania kufahamu magonjwa ambayo yanaongoza katika eneo lile husika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa magonjwa mengi ni yale magonjwa ambayo mara nyingi hayana dalili. Sasa sisi tutakuwa na nafasi ya kupata interview au kupata madodoso ya kuwauliza watu namna gani wanaishi, vitu gani wanavitumia.
Mm.
Je, kuna mtu ambaye anaona dalili zozote nyumbani? Je, kuna mtu ambaye amewahi kupata dalili fulani? Na nikwambie tu kweli, magonjwa haya ni ya ajabu sana.
Mm.
Unaweza ukawa na ugonjwa ambao unakushambulia huko ndani bila wewe kuelewa, lakini kwa sababu ya kufanya uchunguzi ukagundua kwamba kuna ugonjwa. Kwa mfano, kuna watu wanaishi leo na shinikizo la moyo, pressure, anaishi miaka mingi bila kuwa na dalili, kwa sababu 90% ya ugonjwa wenyewe hauna dalili, ni mpaka mtu apime.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni nafasi ya pekee pia ya watu kuja kufanya afya zao, kucheki afya zao, kujua tangalau kisukari yake iko ngapi, kujua je, kwa sababu tutakuwa na mashine mpaka za moyo.
Mm.
Tunaenda na mashine za moyo za kuweza kuangalia mapigo ya moyo, umeme wa moyo, jinsi gani moyo unapeleka damu kwenye figo. Tutakuwa na vipimo vya kucheki malaria, tutakuwa na vipimo vya kucheki magonjwa kama ya virusi kama HIV, tutakuwa na vipimo vya kucheki mfumo wa mkojo, tutakuwa na vipimo vya macho, tutakuwa na vipimo vya kinywa.
Mm.
Kwa hiyo tutakuwa na madaktari mbalimbali ambao watakuwa wanaenda kwa kila kada. Mimi kazi yangu ni kusimamia tu kutoa mwongozo kwamba wagonjwa ni hawa, wataenda sehemu fulani, watapata huduma fulani.
Mm.
Kitu kingine cha msingi, tunaenda Chato kutoa elimu ambayo hawasingeipata, kujua kwamba namna gani ya kuweza kuepukana na magonjwa.
Mm.
Jambo la pili, kuwaonyesha kwamba magonjwa mengi yanaweza kuepukika.
Mm.
Jambo la tatu, tutakuwa na upasuaji pia kushirikiana na hospitali ya wilaya, kwamba wale wagonjwa ambao wataonekana wanahitaji huduma za upasuaji, na kwa sababu tutakuwa na madaktari bingwa wa upasuaji, tutakuwa na ambulance kwa ajili ya kubeba wagonjwa mahututi ambao hawana uwezo, ambao wanahitaji huduma za dharura.
Mm. Chato.
Tunaamini kwamba tutakuwa tumeisaidia pia serikali kwa njia ya kupitia kanisa, kupitia swala letu la uinjilisti, kwamba pia serikali ione kwamba kanisa limetoa mchango kwa wananchi wake.
La Waadventista wa Sabato. Mm. Mm.
Kwa hiyo itakuwa ni nafasi ya pekee ambayo kwenye historia tutakuwa tumefanya jambo la msingi sana. Lakini vingine, kumbuka tutakuja kugundua magonjwa ya watu ambayo hawajui.
Mm.
Tutaweza kuandikisha kwenye hospitali teule ya wilaya ambayo itakuwa inaendelea kuwafuatilia magonjwa haya.
Mm.
Na kumbuka wale wagonjwa wengi ambao naenda kuwaona pia ni wagonjwa ambao watakuwa pia na magonjwa sugu. Hasa yale magonjwa sugu tutatengeneza taratibu wagonjwa wale kupata rufaa kwenda kwenye hospitali kubwa za kitaifa kama Muhimbili au Taasisi ya Moja Kaya ili tuweze kuwasaidia, au Bugando tuweze kuwasaidia.
Mm. Au Bugando na CMC.
Kwa hiyo hii ni mission kubwa ya afya ambayo itakuwa na historia ya pekee kwa Tanzania. Kwanza itakuwa na wataalamu wengi kupita kiasi.
Mm.
Na wataalamu hawa sio wataalamu ambao ni wale ambao wanatoka kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, na wameamua kutoa muda wao, kutoa mali zao, kutoa nafasi zao kwa ajili ya kwenda kutoa hizo huduma.
Mm.
Kwa hiyo ni uinjilisti pia, lakini vile vile pia nafasi ya pekee ya kujitolea.
Sasa mtashangaa sana kama tuna kutumia matangazo haya na huu mwongozo, alafu kuna watu wako pale wanaumwa wasije kwenye eneo la vipimo.
Nashindwa kuja.
Itasikitika sana. Na wakati fulani sio lazima ugue, lakini kujua tu kwamba uko vizuri inatusaidia.
Ndo uende.
Kwa mfano mimi nikwambie tu kweli, kuna watu mpaka leo hawajui hata magrupu yao ya damu. Kwa hiyo ukipata dharura ya ghafla hawezi kujua kwamba damu gani inaweza kumsaidia katika maisha yake.
Jambo la ajabu.
Kuna watu mpaka leo wanaenda mpaka wanafunga ndoa hawajui afya zao. Kuna watu mpaka leo wanaenda wanafunga ndoa hawajui kama hizi ndoa wanazofunga kuna matokeo yake baadaye ya kupata watoto wanne. Sasa ni nafasi ya pekee ya kuona daktari bingwa wa kina mama, kuwapa ushauri, kupata medicine ambayo iko bora, kuangalia magonjwa ya uzazi. Na mimi naamini tutakuwa na kundi zima la wazee kwa ajili ya uchunguzi wa tezi dume, tutakuwa na akina mama kuangalia watu wenye ugumba ambao hawapati watoto. Kwa hiyo ni nafasi ya pekee ambayo kila mwananchi ambaye yuko Chato asiwezi kukosa.
Naam, ni nafasi ya pekee hiyo kwa kila mwananchi, na ninaamini kwamba unaposikiliza matangazo haya unamwambia na jirani yako, huduma hizi zote za kibingwa na nyingine za kawaida zote zitatolewa bure. Kwa hiyo ni wewe tu kuhudhuria viwanja vile vya Chato kuweza kupata eneo ambalo tutakuwa tunafanyia mkutano pale Chato Mission. Naamini pia kutaweza kutengenezwa vituo vingine zaidi kwa ajili ya kupata matibabu hayo pamoja na upimaji wa afya. Nikukumbushe tu mtazamaji, kumekuwa na maswali mengi hasa ni lini hasa mkutano unaanza, tarehe 15 au tarehe 22. Mkutano tunaanza tarehe ya 15 pale Chato, viwanja vya Chato Mission, ambapo katika mkutano kwa mwaka huu mkutano basi utakuwa umegawanyika mara mbili hivi. Kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe ya 21 tutakuwa tunasema kwamba tunaongelea sana, tunazungumzia sana masuala ya afya. Tumeona mikutano mingi tumekuwa na vipengele tu kwa kuangalia namna gani tunaishi, lakini kwa mwaka huu tunakuja kivingine zaidi. Kanisa la Adventista Sabato kwa kushirikiana na chama cha wanataaluma na wajasiriamali wanapiga kambi ya afya, na masomo haya yatakuwa yanafundishwa, tunasema Kiingereza wanasema practical, yani kwa vitendo zaidi. Kwa kama ni mgonjwa kunakuwa na vitu ambavyo maswali yanaulizwa, na baadaye tunaweza tukarusha mikutano hiyo maswali hayo, tuangalie namna gani ambavyo vipimo vinachukuliwa na kuona magonjwa yale ambayo yuko nayo mgonjwa. Kipindi hicho naamini kwamba fundi mitambo akiwa ananiandalia, tunasema kwamba video fupi kuhusiana na zoezi la uhamasishaji wa mikutano ya Chato. Tutasikiliza matangazo makubwa mawili. La kwanza ni kuhusiana na mkutano pamoja na huduma ambazo zitapatikana, lakini pia tarehe 22 kama nilivyokujuza mpaka tarehe 7 mkutano sasa ndio utakuwa tunasema tunaingia sasa kwenye ile lasha lasha inakuwa imeisha, sasa tunaingia kwenye masika. Mchungaji na Daktari Carlton Bard kutoka pale nchini Marekani akiwasili katika viwanja vile akishirikiana na mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambao atakuwa ni mhubiri mwenza. Lakini pia kutakuwa na masuala ya kaya na familia, ambapo pia ataletwa na mbobezi kabisa katika masuala hayo. Basi tutazame basi video hizi, afu baadaye tutakaporejea basi tutakwambia nini ambacho kitakuwa kinafuata katika kipindi hiki cha Kanisani Juma hili. Mimi naitwa Baraka Ngofira, nipo na mgeni wangu hapa Profesa Haruni Nyagori. Tuna mapumziko mafupi kwa kutazama matangazo hayo na baadaye tutarejea.
Get ready, Tanzania. Breath of Life is coming. That's right. We're coming for a countrywide evangelistic revival. The Word of God is going to be preached, and our theme is Mungu Kwanza, our God First revival. Our revival begins Saturday, February 22nd through March 7th in Chato, Tanzania. So we look forward to seeing you, not only you, but your entire family for Mungu Kwanza, God First, our Breath of Life revival. We look forward to seeing you.
La Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania linakuletea mkutano mkubwa wa Injili wa Mungu Kwanza unaodhaminiwa na Chama cha Wanataaluma na Wajasiriamali wa Adventista Tanzania ATAPE pamoja na Umoja wa Adventista Waishio Marekani TAUSI, utakaofanyika katika viwanja vya Kanisa la Waadventista wa Sabato Chato Mission Wilayani Chato, Geita, Tanzania kuanzia Februari 15 hadi Machi 7, 2020. Wahutubu wa mkutano huo ni mhubiri wa kimataifa Daktari na Mchungaji Carlton Byrd, mkurugenzi wa televisheni ya Breath of Life ya nchini Marekani, pamoja na mchungaji na Daktari Godwin Ole Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania. Mahubiri hayo yatatanguliwa na masomo ya afya kwa muda wa juma moja, bila kusahau huduma mbalimbali za afya zitakazotolewa bure katika eneo la mkutano. Masomo ya kaya na familia yataletwa kwako na wabobezi wa masuala hayo. Kwaya na vikundi mbalimbali navyo vitakuwepo. Andaa kituo ili uwalete watu kwa Kristo. Chato 2020, Mungu Kwanza. Kumbuka, mahubiri hayo yatarushwa mbashara na Hope Channel Tanzania, Morning Star Radio, Rock FM pamoja na Advent Broadcasting Network ABN ya nchini Marekani. Ni kila siku kuanzia saa 12 jioni hadi saa 2 kamili usiku kwa saa za Tanzania. Usipange kukosa mahubiri haya. Tukutane Chato kuanzia Februari 15 hadi Machi 7, 2020. Mungu Kwanza, Chato 2020. Usikose.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Rock FM Radio pamoja na Morning Star Radio, kama unaungana nasi, kipindi hewani ni Kanisani juma hili. Kwa siku ya leo tunaye Profesa Haruni Nyagori, daktari mshauri mwandamizi wa magonjwa ya ndani pamoja na magonjwa ya moyo, yanatokea hospitali ya taifa ya Muhimbili, kitengo kile cha Jakaya Kikwete, ambaye pia ndiye amepewa kazi, tunasema ni mratibu mkuu wa masuala ya afya katika kambi lile la Chato. Na mkutano ule wa Chato utakwenda kwa Mungu Kwanza kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe ya 21, akiwa anazungumzia masuala hayo ya afya. Awali nilikuambia kwamba unaweza kuwasiliana nami hapa kwa kunitumia ujumbe wako mfupi kupitia namba ya 0739580901. Namba kutuma ujumbe wako ni 0739580901. Nitasoma hapa ujumbe wako na baadaye nitakaporejea basi nitakuwa na daktari hapa kuweza kuzungumzia kama kutakuwa na maswali ambayo umekuwa umeuliza. Anaitwa Charles Kasanda. Anaipongeza sana timu ya madaktari kwa jinsi walivyojipanga kwa elimu. Anasema ya afya na huduma ya daktari bingwa. Bwana awabariki sana, tunashukuru sana. Lakini pia anasema huyu hajataja jina lake, anasema Mungu kwanza. Anauliza swali kwamba yeye akinywa maji mfano lita 1 anakojoa sana kama nusu lita tena, je, anaweza kuwa na tatizo lipi? Basi tutaweza kulijibu hapo baadaye, lakini tujikite sana sana kuhusiana na mkutano ule wa Chato. Musa Magesha kutoka Nyangokolwa, CDA uko Bariadi, anauliza hakika mkutano huu tutapata elimu kwa upande wa somo la afya, na anasema anashauri kwa na usubiri kwa mkubwa mkutano huo wa Chato. Tunashukuru sana Musa Magesha kutoka huko Nyangokolwa. Anaitwa Amos Peter, yeye akiwa Mwanza, anasema mke wake ana tatizo la kisukari ya kushuka, anaweza kutumia nyama? Anauliza hilo swali. Lakini pia Mungu kwanza, anasema tuko pamoja katika kipindi, amesikiliza kwa umakini. Anaitwa Elisha Musinga kutoka, anasema tuko pamoja mpaka tamati. Huyu anatoka Olasiti, Arusha, Tanzania. Huyu anasema anaitwa Emmanuel Tunzo, anafurahishwa na kipindi cha Profesa Nyagori, anaomba tu azidi kutupa elimu hii. Haya, ni mjumbe hizo ambayo tumepokea hapa kupitia namba 0739580901. Unaweza kunitumia ujumbe wako mfupi nami nikaweza kusoma hapa moja kwa moja. Kumbuka kipindi hewani ni Kanisani juma hili, tunazungumzia kuelekea Chato, Wiki ya kwanza kabisa ya masomo ya afya. Na Profesa, watu wengi wana shauku kubwa ya kufahamu hasa, tumesema tutazungumzia masuala mbalimbali, tutapima huduma hizi, tujikite hapo sana sana kwa muda huu uliosalia.
Ndio.
Tumesema ni bure. Kwa hapo wagonjwa ambao watapata zile huduma za wanasema kwamba emergency au huduma zile za dharura, kwa upande wao inakuwaje?
Ndio. Dharura. Aha. Unajua mimi nikwambie, tuna data ambazo zinaonyesha kwamba wagonjwa wengine wanaumwa wakiwa nyumbani. Na tukisema leo kuna tangazo litoke kwamba Tanzania nzima wagonjwa wote ambao hawaji hospitali wanatumia dawa za mitishamba na wameweka dawa za hospitali pembeni, tunaomba watoke nyumbani waweke, yani uwanja utajaa, tunasema kuwaweka. Unajua mimi huwa nawaambia watu, historia ya kupata matibabu duniani haikuanza leo wala jana. Ilianza kwenye historia ya vitabu vya dini, na ndio maana hata Biblia imezungumza masuala ya dawa. Ukienda kwenye Zaburi huko wapi, Mithali, wanazungumza habari ya dawa. Kwa hiyo dawa haikuanza leo, dawa imeanza historia nyuma miaka hiyo. Sisi kwenye ulimwengu wa matibabu tunamzungumza mtu mmoja anaitwa Hippocrates, ambaye ndio tunaamini ndio daktari ambaye alikuwa mienzi hizo wa miaka hiyo, ambaye alitengeneza misingi ya kimatibabu. Yeye alianza kutibu kwa kutumia dawa za mitishamba, baadaye akazibadilisha kwenda kwenye modern medicine. Lakini yeye alikuwa na principle moja tu, alikuwa na msingi mmoja kwamba lazima umpe mgonjwa dawa isimdhuru. Kwa nini alikuwa anasema hivyo? Dawa ili itwe dawa lazima itengeneze madhara. Dawa ambayo haina madhara sio dawa. Hilo la kwanza. La pili, dawa zote unazoziona leo tunazinywa, tunazitumia ni sumu. Sasa changamoto inakuja, kwa nini tuwe na huduma za dharura? Wagonjwa wengi, asilimia kadhaa, tena inasemekana asilimia zaidi ya 50, wanatumia dawa za mitishamba. Maana yake akitumia dawa za mitishamba anakaa nyumbani. Sasa yeye kujua kwamba ana uharibifu kiasi gani, kwamba anaumwa kiasi gani, ni mpaka aje kwenye eneo la uwanja. Akija eneo la uwanja, sisi tunakuja kugundua kwamba huyu mgonjwa anaumwa sana. Pamoja anatumia dawa za mitishamba, dawa zetu za hospitali pia hazitamsaidia. Anahitaji huduma ya upasuaji, anahitaji huduma ya kupewa dawa nyingine ambayo akiwa ndani ya hospitali, kwa sababu kuna dawa ambazo sisi leo hatuzitoi kwenye uwanja.
Ya haraka.
Ukitoa kwenye uwanja zinaweza mgonjwa zikamkataa, kwa sababu nimesema dawa ni sumu. Sasa mimi nawaambia watu hivi, kutumia dawa za kienyeji sio kosa, kwa sababu dawa zote ambazo unaona leo tunatumia hospitali ni dawa za kienyeji. Kwa mfano, mti, dawa ambayo ni antibiotic tunatumia sana kutibu magonjwa ambayo ni sugu kama chlorphenicol, imetokana na mti unaitwa Chlorphenomycetin, ni mti ule. Dawa ya malaria inayotibu malaria inaitwa quinini, imetokana na mti unaitwa quinidine. Dawa ambayo inatibu mafua leo tunaita Piriton, imetokana na mti unaitwa Chlorpheniramine maleate. Ni mti huo kutoka India huko, historia ya India ndio mtu aligundua akautengeneza. Sasa tofauti inakuja hivi, yeye anachukua mizizi ile, anaponda, anakunywa. Hatujui kiwango cha ile mizizi ni kiasi gani, hatujui inaenda kufanya kazi ngapi kwenye figo, hatujui ikichujwa kwenye maini inafanyaje. Hii ndio tofauti. Sasa huduma ya dharura, tutakuta wagonjwa ambao wameshatumia dawa fulani kama hizo, hata za hospitali zimeshawaathiri tayari, aidha figo aidha maini.
Zishawaathiri tayari. Maini.
Sasa sisi tunafanyaje? Mtu kama hatuwezi kumsaidia, inabidi tumchukue tumkimbize kwenye eneo ambalo anaweza kupata huduma ya dharura, kama ni hospitali ya wilaya au hospitali ya mkoa, ili huduma ya kwanza ifanyike. Baada ya kufanyika huduma ya kwanza, hasa huyu mgonjwa aweze aidha kusaidiwa. Ndio maana tunahitaji kuwa na huduma dharura. Hilo moja. La pili, tunapofanya vipimo hivi vya wagonjwa, sio wagonjwa wote ambao wanapokea jambo kwa usalama. Leo hii ukiambiwa bwana wewe bwana, tumekupima umeonekana na virusi vikubwa sana, Bila shaka shinikizo la damu itapanda, pressure.
Mm.
Bila shaka sukari inaweza kapanda. Sasa huyu mgonjwa sukari imepanda, pressure imepanda katika kiwango ambacho sio cha kawaida, ni huduma ya dharura, tunaita emergency medicine.
Mm.
Kuna watu ambao watakuwa na shughuli za kawaida majumbani, wamepata ajali ghafla, wanasikia kuna madaktari wako pale, watakimbia.
Kimbia. Mm.
Anakuja pale, huyu mgonjwa hautamhudumia kama wagonjwa wanakuja kufanya check up ya kawaida. Kwa hiyo anahitaji huduma nini? Ya dharura.
Ya kwanza. Mm.
Kwa hiyo ndugu mtangazaji, hatuna budi, tumeona tuwe pia na huduma ya dharura. Kwa hiyo tutakuwa na emergency medicine ambayo inakaa standby kwa ajili ya kupokea majeruhi, kupokea watu ambao wana huduma mbaya na vitu kama hivyo. Lakini wewe unaelewa matukio yaliyotokea juzi juzi, umesikia watu wamepoteza maisha marefu.
Mm.
Sisi tumeangalia kwa mapana, tukasema kwamba sisi tunaenda wataalamu, hatuendi kwenda kuombea mtu sawa, hapana, lakini tunaenda kama wataalamu.
Mm. Ndio.
Lakini pamoja ni mkutano mkubwa wa wataalamu wawepo.
Mm.
Mtu anapokea neno la Roho la Mungu, watu wanaweza mtu akachukua katika mazingira tofauti, akachukua kwa msimuko ambao hauwezi kujua.
Mm.
Sasa akipata madhara kama hayo au akipata shida, kwa hiyo huduma ya matibabu inakuwa pale, inamsaidia yule mgonjwa.
Ni rahisi kusaidia.
Na mimi nafikiri tunapozidi kwenda mbele, tunahitaji mikutano mikubwa mikubwa kama ya kidini, kuwe na huduma za uponyaji, kuwe na huduma za wagonjwa, madaktari, kwamba ikitokea dharura basi madaktari wanachukua nafasi ya kusaidia wagonjwa kama hao.
Mm. Mm.
Unajua kwenye historia Yesu alikuwa anatibu, pamoja alikuwa anahubiri, alikuwa anatibu.
Mm.
Kwa hiyo akiona mgonjwa anatibu, akiona mtu anahitaji swala la kiroho anamsaidia.
Msaidia. Mm.
Sasa na sisi inabidi tufike mahali kwamba tuweke mapana zaidi. Mkutano mkubwa wa Injili kama huu lazima tuwe na madaktari ambao wanaponya pia tu kiroho, kimwili, kwamba kichwa kinauma anapata dawa, pressure imepanda anapimwa.
Napewa dawa, sio kuombewa tena. Naam, daktari, tumezungumza mengi tukiwa tumejikita pale pale kwenye tunasema kwamba wagonjwa hawa tunasema kwa pale uwanjani huduma zitatolewa bure, na naamini kwamba watu wengi sana watajitokeza na tutawapatia rufaa.
Ndio.
Vipi kwa gharama za huko? Kwa sababu watu sasa watakuja ni wengi, huenda wakasema sasa kwa sababu wenyewe ndio mligundua na tatizo fulani, basi itabidi muendelee kuhudumia. Kama chama cha ATAPE au kama madaktari mmejipangaje? Kwa sababu
Kwa mfano mimi nikwambie, ATAPE ni chama kikubwa ambacho kina wataalamu wengi.
mm,
Kuna mainjinia, kuna wataalamu wa afya, kuna wakandarasi, vitu kama hivyo.
mm, mm,
Sasa kwenye hii kikundi kuna watu ambao wamejitolea, wametoa mali zao kama nilivyokuambia.
mm,
Kwa mfano nilikuwa naongea na bwana mmoja jana, ametoa kama milioni 1, akawa anaomba namna gani ya kuchukua vifaa kuvileta Chato.
mm,
Hizi vifaa ninavyozungumza ni vifaa vya hospitali, madawa, kuna drip na vitu kama hivyo.
mm,
Sasa sisi tumesema kwamba hizi huduma zitolewe bure, kwa maana ya kwamba vile vitu rasilimali ambazo tunazo, kanisa limeandaa na michango mbalimbali na wale waliojitolea.
mm,
Unajua kwenye kutoa tunasema kwamba bado tunahitaji bado mahitaji mengi. Hata kama kuna mtu anasema yuko tayari, angalau akanunua hata vipimo vya sukari, itasaidia mgonjwa.
mm, mm,
Sisi tutapokea. Kuna mwingine anasema kwamba mimi bwana nataka nitoe drip.
mm,
Kuna watu wagonjwa nyumbani huko wanaharisha waende hospitali, anaishiwa maji, tutamwekea drip. Sasa hawa tunasema huduma bure ni kwamba tutajikita sana kugundua magonjwa yao, kuyatibu, lakini tutawapa huduma za kuwapeleka serikalini, kwa maana hospitali ya wilaya.
mm,
Kwa nini nasema hospitali ya wilaya ina huduma ambazo zimejikamilisha kutokana na eneo tukio maeneo yalipo, na hii itawasaidia wenyewe kuwa na data au kufuatilia matibabu ya wale wagonjwa, kwa sababu kuna hatari.
mm. Ilipo. Mm,
Kuna magonjwa ambayo nayakwambia magonjwa ya ndani haya ambayo yasiyoambukizwa, hayo magonjwa yaponi mara moja.
mm. Na muda mrefu tunasema.
Ukiwa na sukari matibabu yake ni ya maisha yote. Ukiwa na shinikizo la moyo, pressure iko juu, ni maisha yako yote mpaka unakwenda kaburini.
Mm,
Watu hawaelewi. Tunapokupa dawa zile za pressure, hatukupi dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Hapana. Sisi kitaalamu tunasema tuna prevent premature death. Tunaenda kuimarisha maisha yako ya baadaye, kwa sababu pressure kama shinikizo la moyo, la kwanza kabisa inaenda kuathiri ubongo.
mm,
Jambo la pili inaenda kuathiri macho.
mm,
Jambo la tatu inaenda kuathiri mapafu. Jambo la nne inaenda kuathiri moyo wenyewe, unapanuka.
Jambo la ngapi inaenda kuathiri figo zako? Jambo la ngapi inaenda kuathiri mfumo wa uzazi kama ni mwanaume, nguvu za kiume na kitu kama hiko. Na la mwisho linaenda kuathiri mishipa yako, yani kwa maana nerves na misuli. Sasa wewe pressure imepanda leo, tukitaka kupa dawa za pressure hata za kienyeji zipo, ukinywa tu pressure inashuka. Lakini haina maana kwamba ikishuka tatizo limeondoka. Pressure itashuka, lakini bado moyo wako, figo zako, ubongo, kiharusi unaweza ukapata.
Itaendelea.
Kwa zile dawa tunakupa kukusaidia usipate matatizo ya ziada, sio kwa ajili ya kushusha pressure. Kwa hiyo mtu ukimuona anakuambia bwana, mimi nakunywa dawa hii kwa sababu pressure imepanda, alafu imeshuka sasa nimeacha, huyo mtu atakufa, maisha yake yatakuwa marefu. Kwa hiyo hiyo mojawapo ndio tunaenda kuimarisha katika wilaya, kwamba watu wajue kwamba mgonjwa ukiwa na pressure matibabu yako yataendelea kuyapata hospitali ya wilaya.
Hapa ni
Haina maana kwamba sisi Profesa Nyagori na timu yake ya madaktari bingwa wameondoka, hasa huyu mgonjwa tumpoteze. Sukari yake imesoma iko 30, maana yake itashuka leo na kesho, baada ya miezi miwili inaweza kapanda.
Pale pale pale.
Kwa hiyo tunamkabidhi kwenye hospitali ya wilaya, ili endelee kumwangalia na kumfuatilia huyu mtu.
Naam, nashukuru sana Profesa Nyagori. Dakika zinayoyoma, nipitie ujumbe hapa. Huyu anasema yeye anasema barikiwa sana madaktari kwa huduma hiyo. Huu ndio Kristo wenyewe, barikiwe. Anaitwa Emmanuel Kira akiwa Moshi Huru huko Shimbwe Juu. Sema daktari, barikiwe kwa moyo wa kujitolea. Wanachato, hiyo ni fursa yenu, msiache, mbarikiwe. Ni huyo huyo Emmanuel kutoka huko Moshi. Haya, Seayenda yeye Mabula kutoka Nyangokolwa Bariadi anasema toa ushauri, anaomba wawe na page ya okay, tunashukuru. Anasema kuwa na page kwa ajili ya kutuma taarifa kwenye vituo, hiyo tutaizingatia. Anaitwa Ton toka Tegeta, anasema anauliza swala la ushauri wa kunywa maji. Haya, anasema kipindi kiko vizuri zaidi, anatolea maelezo hapo ni mazuri, mkutano unaobariki. Ni Geoffrey Nyirembe kutoka kule katika jiji la Mwanza. Anasema tunasubiri mkutano huo kwa shauku kubwa. Anaitwa Salome Kibabi, hajasema anatoka wapi. Daktari, dakika zimeyoma, naamini kwa kesho mtakutana pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, daktari wote.
Kesho tutakuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na tutakuwa na mwendelezo wa nini kinaenda kufanyika Chato, na tutakuwa na masomo mbalimbali.
Naam.
Lakini tu pia niseme tu kwa kufunga kwamba tarehe 15 sio mbali, zimeshafika.
Ni wiki ijayo tunasema Jumamosi.
Bado tunawakaribisha wadau mbalimbali ambao wanataka kuonyesha aidha kuonyesha kutuunga mkono kwa maana ya kutoa huduma hizi za afya. Kwa hiyo kama kuna mtu au kikundi ambacho kinasema kwamba sisi leo tuko tayari, tutaomba basi kwa kupitia studio yako wawasiliane na Dr. Sam ambaye anawakilisha kupokea hii misaada. Kama ana drip, kama anataka kutoa mfumo wa pesa, tunahitaji bado msaada wake sana ili kwenda kuwasaidia wananchi. Na jambo lingine niweke tu wazi kwamba hii ni aina ya huduma, ni kama hospitali. Tutakuwa na huduma za hospitali kabisa. Kwa mfano mimi asubuhi nitakuwa na kazi ya kuwapima wagonjwa wote wenye maradhi ya moyo, kuwafanyia ECG, kuwafanyia echo na vitu kama hivyo, kabla ya kuingia kwenye masomo yangu ya jioni. Lakini pia tutakuwa na nafasi ya kujibu maswali yote ambayo watu wako wameulizwa.
Yameulizwa.
Kwa mfano haya maswali yako yote ningehitaji uya forward kwangu, ili tutakapokuja kwenye masomo sasa tukawa tunayajibu katika batch kwamba yeye masomo yamekuja haya tunajibu, kwa sababu haya masomo tunaenda kuyafundisha, tunaenda kufundisha Biblia sana, lakini tunaenda kufundisha really sense subject ya afya, aelewe nini maana ya magonjwa ya moyo, aelewe nini maana ya kupata kiharusi, kwa nini, namna gani ya kuweza kuepuka magonjwa kama shinikizo la moyo, kuepuka msongo wa mawazo, namna gani aishi maisha marefu, namna gani. Kuna maswali mengi na mambo mengi ambayo tunahitaji kuwapa wananchi hao. Kwa hiyo mimi nikushukuru, lakini ni nafasi ya pekee pia watu wajiandae kwa hii huduma, na niwakaribishe kwa huduma ya kesho Chuo Kikuu Dar es Salaam, ambapo tutakuwa tunafungua ukurasa wa maandalizi ya safari ya Chato.
Chato. Naam, nashukuru sana Daktari Nyagori, Haruni Nyagori, ambaye ni daktari mwandamizi mshauri wa magonjwa ya ndani pamoja na magonjwa ya moyo. Nitamani mtazamaji tuendelee na kipindi hiki kwa sababu mambo ni mengi, maswali pia Ni mengi, lakini wanasema muda ni ukuta na kamwe hauwezi kupigana nao. Naitwa Baraka Ngofira, nilikuwa naye Profesa Haruni Nyagori. Kama nilivyokutambulisha, yeye ni daktari mwandamizi na mshauri wa magonjwa ya ndani pamoja na magonjwa ya moyo. Nilikuwa kipindi pia kanisani juma hili, lakini tukizungumzia kikubwa kuelekea Chato mwaka huu 2020. Tukutane tena katika wiki ijayo panapo majaliwa, tutakapokuwa kule Chato tukikujuza kile ambacho kinaendelea. Wito kwa mkazi wa Chato na maeneo ya jirani, usikose kupata vipimo bure eneo lile la Chato Mission ambayo itakuwa ni eneo la mkutano. Asante sana Profesa, na Mungu akubariki.
Asante sana, shukrani.
Lakini kabla ya kumaliza basi karibu kwa ajili ya ombi.
Asante sana. Mtakatifu Baba Mungu uishiye mahali pa juu mbinguni, tunasema asante sana kwa upendo wako ambao umeweza kutufanyia. Tazama sasa hivi tumekutana hapa na mwandishi na mtangazaji Hope Channel juu ya maandalizi ya mkutano mkubwa ambao unaelekea Chato 2020. Mkutano huu Mungu umeandaa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa mbalimbali wenye matatizo mbalimbali, magonjwa sugu na magonjwa yasiyotibika. Tunaomba uwape vipaji madaktari watakao kwenda, madaktari mbalimbali ambao wataenda kuona wagonjwa hawa, wape hekima, wape werevu namna gani ya kuweza kuwasaidia. Sasa ni Sabato kwa takatifu, tunaomba uandae majina yetu kwa jina lako. Amina.
Amina. Barikiwa sana daktari.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mpaka kufika basi sina la ziada, nikutakie wakati mwema kwa kweli mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Kipindi hewani kitakachofuata baada tu na mimi kutoka hapo itakuwa ni Tuimbe Pamoja. Kwa msikilizaji wa Morning Star Radio, atajiunga na idhaa ya Kiswahili ya Waadventista wa Sabato AWR. Lakini pia kutakia usiku mwema wewe mtazamaji wa Rock FM Radio unapokuwa ukiendelea kutazama na kusikiliza matangazo haya. Kwa sasa nakutakie mapumziko mema ya Sabato.